Tuende mbele za Bwana. Itaenda mbele za Bwana kwamba kila mmoja afungue moyo wake, kila mmoja aweke mawazo yake kwa Bwana, aweke fikra zake, asimruhusu ibilisi amtawale, usimruhusu ibilisi tawale moyo wako au atawale mawazo yako, maana akishatawala atakuingizia mwa vitu ambavyo vitakutoa katika mstari wa Bwana. Kwa hiyo utaenda kuomba Mungu ila tujaze na nguvu zake, ila aweze kutufurika na nguvu zake, atufurike na moto wake, atuzingire na kuta za moto. Ibilisi asipate nafasi ndani yetu, ibilisi asipate sehemu ya kupita, ili Mungu aweze kututumia, ili Mungu aweze kushuka, aweze kushusha baraka za siku ya leo. Tuende kwenye maombi, tuende kwenye maombi, na vile vile tutaenda
Katika
kuombea neno na kuombea mtumishi ambaye atachangia neno la Bwana siku ya leo. Tuende kwenye maombi.
Baba, katika Kristo
Bwana Mwokozi uliye mbinguni Kristo, Baba, ninaja mbele zako Baba, tuko mbele zako Mwokozi uliye mbinguni.
wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu mwema Bwana.
uko Yesu Kristo.
Baba, wewe ni Mungu Yesu Kristo, wewe ni Mungu Bwana majeshi.
Haleluya. Wako Adonai, nalo la kutosha Yesu.
Baba, wewe ni Mungu Mwokozi. Naomba Bwana naomba Bwana utawale Yesu Kristo kila mmoja Baba.
Unatawala jemadari wa vita, unatawala
Baba, jaza na nguvu zako Bwana, uwepo wako utujaze Bwana wa majeshi. Baba, jaza kila mmoja Baba, jaza kila mmoja Mwokozi uliye mbinguni.
lako
Baba, mimina moto wako Bwana ndani ya Baba, mimina moto wako Bwana ndani ya mioyo yetu.
tunaalika uwepo wako katika jina la Yesu.
Mimina Bwana Yesu Kristo ukatawale Bwana wa majeshi.
Yesu, tuione neema yako ya Yesu Kristo, tuyaone mapenzi na makusudi katika jina la Yesu.
Bwana tawala Yesu, tawala Bwana wa majeshi, tawala Bwana wa majeshi, tawala Bwana wa majeshi.
Rika Haleluya, haleluya, haleluya.
Baba tawala Mwokozi, tawala Yesu
Ero Bwana Yesu
wako Bwana ndani yetu, tuongoze Bwana, tutawale. Mimina moto wako Baba ndani ya mioyo yetu Bwana majeshi, kwa moyo wa kila moja, kwa moyo Bwana, fungua masikio ya kila moja Baba, mimina moto wako Bwana, naomba utujaze na nguvu zako, utuwezeshe Bwana majeshi, ongeza nguvu ndani ya mioyo yetu, ongeza roho wako Bwana ndani ya mioyo yetu, atutawale na kutuongoza Bwana.
anayejua kusema fahamu. Haleluya, haleluya. Alika Roho Mtakatifu yako
Ibilisi asipate nafasi na kila mipango yake yote, punguza kila mipango Bwana majeshi, utupe sila Bwana, tujaze na nguvu roho wako Bwana, tutawale wako Bwana, tawale kila moja, tawale watu wako Bwana, tawale wajakazi wako Bwana, tawale fikra na mioyo yetu Baba.
yako tawala Roho Mtakatifu akili zetu, fungua fahamu zetu
Ninaomba Bwana tuongoze Baba, viwango vya imani, viwango vya kiroho, ongeza Bwana moto, Bwana shusha Baba, Bwana shusha Mwokozi uliye mbinguni, tawala Bwana kila moja Mwokozi, tawala Bwana watu wako Baba, tawala Bwana wajakazi,
jina la Yesu, na mapenzi
tuwezeshe Bwana, mimi na moto Bwana, mimi na nguvu zako Baba, mimi na moto wako Baba, mimi na roho yako Bwana, mimi na moto ndani ya mioyo yetu Bwana, achia Yesu Kristo moto ndani ya mioyo yetu, achia moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu, achia moto wa maombi ndani yetu Bwana, tuachia moto wa ibada Bwana,
wa milele, Bwana
Tawale
achia moto Bwana wa Yesu Kristo wako mbele zako Bwana mbinguni, achia moto wa Roho wako Bwana
nina
tawala, tawala, tawala,
wa kusikia neno, moto wa kutafuta uso wako, moto wa kutenda yaliyo mema, moto Bwana wa kutenda yaliyo moto Bwana
Bwana, Bwana
udhaifu Bwana,
Mwokozi uliye mbinguni wa huruma, moto Bwana Mwokozi, mimi na moto Baba, fungua mioyo yetu Mwokozi uliye mbinguni. Bwana, fungue moyo wangu Baba, fungua moyo wangu Bwana, niwezeshe. Fungua moyo wangu Bwana, niwezeshe.
alika
Fungua moyo wangu Bwana, niwezeshe. Bwana tawala Mwokozi uliye mbinguni,
Roho Mtakatifu
kisha na kuongoza
wezeshe Bwana wa majeshi, unitawale Bwana wa
tawala tena
kwa mitume
majeshi,
haleluya.
yako
unitawale Baba, unitawale Yesu, unitawale Bwana, unitawale Yesu, unitawale Bwana, fungua moyo wangu Bwana wa majeshi, wezeshe Baba, siwezi bila
tawale wa ibada bali
Leta Mungu
Bwana bila kuwezeshwa nawe.
wa milele,
Utawale Bwana moyo wangu Bwana, Bwana mawazo yangu Bwana wa majeshi, unitumie Bwana wote Bwana majeshi, unitumie wewe pamoja nami Baba,
wa milele,
kwa bidii
uniongoze Bwana majeshi, uniongoze na unitawale Bwana, moyo wangu Baba, fungua roho yangu Baba, moyo wangu Mwokozi, mimi na moto Baba, na moto Baba,
waabudu hata ndani ya maisha wetu, tawale watoto wetu na
na moto Bwana, mimi na moto Bwana majeshi Baba, Bwana unitawale Baba, Bwana unitawale Baba, Bwana majeshi, Yesu,
Tawala Bwana, ibada
Kwenda
Mwokozi mbinguni, tawala Bwana roho yangu Baba na majeshi,
tawala
Tawala wajakazi wako, wajakazi
moto wako Bwana ushuke Baba, ndani ya kila moja wako Bwana umiminike ndani ya kila moja Baba, wako Bwana umiminike ndani ya kila moja Bwana Mwokozi wetu, tuongoze Bwana, tujaze Baba, tawale
Saidia Roho Mtakatifu.
Haleluya,
wanao Bwana, maana hatuwezi Bwana majeshi na nguvu Mwokozi wetu mbinguni, bali ni wewe mwenye nguvu kutuwezesha, wa kututawala ni wewe, kutuongoza ni wewe, wa kutupa nguvu ni wewe, na majeshi na Yesu Baba, umimine Bwana nguvu zako Baba, umimine Bwana kile ulichokiandaa siku ya leo Bwana, Roho wako Mwokozi uliye mbinguni
jina lako
yetu iliyokuwa
tuandalia Bwana, mimina baraka Bwana wa majeshi, tusipitwe Bwana na baraka za siku ya leo, tusipitwe Bwana Mwokozi wetu baraka ya siku ya leo Bwana.
yetu watakaposema na kuelewa
Bwana fungue moyo wake
nitendea kazi Yesu Kristo.
moja Bwana mtawale kila moja Mwokozi wetu muongoze.
Baba ututakase, utuongoze Baba, utujaze nguvu.
Bwana tembea Mwokozi wetu, tembea Bwana kati ya kila moja, kati pamoja nasi Bwana, mtuzingire na kuta za moto, tuzingire na moto wako Bwana, nguvu za ibilisi ziharibu moto wa kila nguvu za ibilisi, kila giza ambalo limetanda juu ya kila moja tunaiondoa, bali Bwana Yesu Kristo wako Bwana utuangazie, uangaze ndani ya mioyo yetu mwanga wako Bwana, uangaze ndani ya mwanga wako Bwana ndani ya kila moja, mwanga wako uangaze Bwana, wako uangaze Mwokozi mbinguni, pekee Bwana majeshi Baba Mwokozi mbinguni, ongeza vipawa vya kiroho, ongeza viwango vya kiroho Bwana, nguvu zako, ongeza mamlaka katika kazi zako ya kila moja Bwana, tuwe wa mashujaa Mwokozi mbinguni, na mashujaa Bwana sawa na unavyotaka Baba, tuwe mashujaa Bwana sawa sawa na unavyopenda Mwokozi mbinguni.
Bwana utuongoze, Roho wa Bwana ututawale, milele kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana shuka Bwana mubise Yesu neema ya Mungu tenda kazi Bwana, ututawale na utuongoze rafiki, tawala wa Bwana wako udumu hata milele. Jaza, jaza, jaza moto, jaza ndani wetu, omba rohoni ya Bwana, ongoze
Ongeza Mwokozi, ondoa hofu na mashaka, ondoa Mwokozi mbinguni, ondoa ndani ya kila moja roho ya utuongeze nguvu za kusimama, utuongeze nguvu za kusimama, utuongeze Bwana mamlaka, Bwana wa majeshi Mwokozi mbinguni.
siku yetu tayari kwa kupokea
Tuwe wenye woga, tusiwe wenye kusita, bali Mwokozi uliye mbinguni, wenye kusimama, kutii sauti yako, sio wenye kupendezwa nawe, wenye kutokufuata maagizo yako Bwana Mwokozi uliye mbinguni. Tuwezeshe Bwana, neno lako la siku ya leo Bwana, kae ndani yetu Bwana, alibariki Baba, ukabariki katika maisha yetu Bwana wa majeshi, mimina nguvu Bwana, roho yako ongea Bwana, tuwezeshe,
Ni neema yake.
wako
Sikie sauti yako,
usiruhusu ibilisi Bwana aingie ndani yetu Baba,
neno lako Takatifu, acha mapenzi
aingie ndani yetu jeshi
jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Mwokozi uliye mbinguni, pamoja nasi Baba, tuonekanie Bwana wa majeshi, tuonekanie Baba, tawale Yesu, tawale Bwana, tawale Baba, tawale kila moja, tawala Bwana Mwokozi tawala Yesu, na mimi na neno lako likatujenge, tusaidie Bwana majeshi.
Roho tawale, Roho
Baba, tembea Mwokozi uliye mbinguni, Baba tembea Yesu, tembea Bwana Yesu Kristo, kila moja Bwana ya Mwokozi uliye mbinguni, ongoza kila mmoja, tawala kila mmoja, Bwana wa majeshi, tawala kila mmoja Mwokozi uliye mbinguni.
wala Adonai,
Baba, tawala kila mmoja, tawala kila mmoja Mwokozi, tawala Bwana wa majeshi,
Kamata kila mshirika ndiye msaidizi katika Yesu Kristo.
Yesu Mtakatifu
tawala Yesu, tawala Baba, tawala, tawala Bwana, tawala Baba,
Wote katika Yesu.
Bwana
Yesu,
Mbingu
tawala Yesu, tawala Bwana, tawala Baba, tawala, tawala Bwana, tawala Baba, tawala Baba.
Bwana ukatawale
wala Adonai,
utujaze nguvu
asante Bwana
Kuangusha kwa damu ya ngome ya kila
Bwana
la
mmoja
Bwana,
Saidia
haleluya.
Hekima na ufahamu na maarifa na kumiliki
Asante Yesu Kristo wa Nazareti.
Tawala Baba
Haleluya.
Haleluya.
Bwana,
Haleluya.
uje ututawale Bwana, uje utujaze Bwana, utuongoze Bwana. Bwana Yesu, uje Roho wa Bwana tende kazi. Asante kwa maana
Sawa.
Tunalitukuza na kulibariki jina lako takatifu. Kwa imani tuna matumaini na kwamba kwetu anayekuwa na wewe mtukufu. Jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen.
Amen.
Basi ningependa kumshukuru Mungu kwa neema ya leo. Ningependa kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuonana tena, ya kuwa mbele zake.
Amen.
Basi tutaenda kwenye Bible study yetu, na somo, kichwa cha somo ni kichwa cha somo cha neno la leo, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu au tuseme Bwana anapendezwa na mtu ambaye anaishi maisha ya kumpendeza. Mungu anafurahia sana na mtu anayeishi maisha ya kumpendeza. Sasa hapa tunaposema ishi maisha ya kumpendeza Mungu, unajua ya kwamba kuna watu ambao wanaishi maisha ya kupendeza wanadamu au wanaishi maisha ya kupendeza ulimwengu. Na mtu yeyote ambaye anaishi maisha ya kupendeza ulimwengu, huyo ni mtu ambaye yuko kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana tukisoma katika kitabu cha Yakobo 4, nadhani mstari wa 4, msomaji hapo naweza kusomea kidogo. Yakobo 4 mstari wa 4.
Kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 4, neno la Mungu linasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Amen. Hapa Biblia inatuambia kwamba
Hallelujah.
mtu yeyote ambaye ni rafiki na dunia, kwa rafiki na dunia ni kutenda yale ulimwengu unayoyataka. Kwa mfano, mtu ambaye anatenda mapenzi ya Mungu huwa ni mtu ambaye anapigwa vita kila mahali. Hatuseme watumishi ambao wanahubiri injili ya kweli ni watumishi ambao wanapigwa vita kwa hali ya juu sana. Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba kuna watumishi au kuna wanadamu ambao wanaishi maisha ya kutaka kupendeza wengine. Ndio maana ukiangalia vile vile kuna watumishi ambao wanaishi maisha ya kutaka kupendeza wengine. Kwa mfano, watumishi ambao wanahubiri injili ya kutaka kupendeza watu ni watu ambao hawafundishi kweli au hawafundishi sawasawa na neno la Mungu au sawasawa na Mungu anavyopendezwa. Ndio maana ukiangalia makanisa mengi ambayo watu ambao ya watumishi wasiokemea dhambi ni makanisa ambayo yana machafuko, ni makanisa ambayo yamejaa roho za machafuko, yamejaa roho za uzinzi, roho za mapambo, yamejaa yani mambo ambayo yani ni uchafu mbele za Mungu. Na makanisa ya namna hayo ni makanisa ambayo kweli yameteka nafsi za watu wengi, yameteka nafsi nyingi sana.
kuliko makanisa ambayo yanafundisha injili ya kweli, sababu wanadamu wengi, yani kwa kukosa maarifa au kwa kukosa hekima, wao wanakimbilia yale ambayo yanapendeza mioyo yao kuliko kukimbilia yale ambayo yanampendeza Mungu. Ndio maana wengi watakimbilia yale ambayo yale wanayohubiriwa, injili ya kubarikiwa, injili yale ambayo yanapendeza mioyo yao. Lakini ile injili ambayo inayochoma mioyo yao, ambayo ni injili ile ya kweli, ambayo ni injili ile Yesu aliyoihubiri, ambayo iliumiza wengi, iliumiza Mafarisayo mpaka wakamchukia, mpaka akasulubiwa, akakamatwa, akasulubiwa. Hiyo ni injili ambayo inapendwa na watu wachache duniani au katika nyakati hizi za mwisho. Lakini Mungu anapendezwa na mtu kabisa anayependa injili ya namna hiyo, anayependa neno la namna hiyo, mtu ambaye anayependa neno limchome ndani ya moyo kwa ajili ya yale anayoyatenda, ili neno hilo liweze kumbadilisha na kumsafisha. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu anayependa kutenda yale ya ulimwengu ni mtu ambaye yuko mbali sana na Mungu, sababu vile vile Yesu ulimwengu ulimtenga, wanadamu walimtenga, wanadamu walimpiga kwa ajili tu ya injili aliyoileta. Vile vile na wamitume wakapitia hayo yote mpaka na Bwana akasema katika kitabu cha Yohana 15 kama sijakosea 18, nasema kwamba mpaka Bwana akasema kwamba mkiona ulimwengu umewachukia, manake ulimwengu utachukizwa na ile injili tunayoisikia. Ulimwengu utachukizwa na lile neno la Mungu linalotujenga, nasi tunapolipokea linatujenga, tunatembea kadiri, yani tunalisikia na tunalitendea kazi. Ulimwengu nao utachukizwa na watu wa namna hiyo, ambao ndio watu wanaompendeza Bwana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Bwana akasema kwamba mkiona ulimwengu umewachukia, mjue ya kwamba ulinichukia mimi kwanza. Sababu Yesu pia alichukiwa, alikataliwa hata pale alipozaliwa kabisa. Watu wake kule au tuseme kabila lake lilimkataa kwa sababu ya Injili. Lakini japo dunia itakutenga, japo tutapigwa vita, lakini ni lazima tuendelee kutenda yanayompendeza Mungu. Maana bila kutenda yanayompendeza Mungu hatutauona ufalme wa mbinguni, au tutahukumiwa kabisa na kutupwa katika ziwa la moto. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Msomaji, twende katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 3, mstari wa 3. So, tunavyoviona vile vile ndani ya makanisa, japo kuna makanisa ni kweli, kuna makanisa yanayohubiri injili ya kweli, lakini kuna waumini bado ambao wako katika wakingali katika hali ya kupendeza dunia kuliko kumpendeza Mungu. Na ukiangalia kuna watu ambao wanaishi maisha ya kutaka kushindana, wanataka kuishi maisha ya kuonyeshana, wanataka kuishi maisha, unaona, ya kufurahisha wengine. Tuende katika kitabu cha Wafilipi 2:3.
Neno la Mungu linasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
2:3. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Usitende jambo lolote kwa mashindano. Kushindana wanadamu katika haya maisha kweli kuna mashindano sana ndani ya Wakristo. Ni kitu ambacho nilishakiona sana. Kwa mfano, kuna mashindano ya kuvaa mavazi mazuri ndani ya makanisa, kuna mashindano ya kuwa na labda na gari nzuri, kuna mashindano labda ya kuwa na nyumba nzuri, kuna mashindano, kuna ile mashindano ya kuwa na makarama, yani kushindana makarama. Hicho ni kitu ambacho kinaonekana ndani ya Wakristo. Lakini Biblia inatuambia kwamba tusifanye jambo lolote kwa kushindana, kwa sababu mambo ya kushindana yanatokana na Ibilisi, hayatokani na Mungu.
Tunapotenda mambo ya kushindana, mambo tunayoyafanya kwa kushindana, tunamkosea Mungu sana, tunamkosea Mungu. Na ukiangalia watu wengi sehemu, kuna kanisa nilikuwa nasali hemu, so vijana wengi walikuwa wakijivunia sana, vijana walikuwa wakijivunia sana, wakitaka kuonyesha, unasikia huyu mimi ninavaa suti mara $1,000, huyu mimi ninavaa suti mara ya dola 500. Na hayo yote yalikuwa ni mambo ya kushindana, sio mambo yanayopendeza Mungu, bali ni maisha ya kutaka kujipendeza wao, ni kupendeza mioyo yao kuliko kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Mishi, unaweza kuendelea mstari wa 4 hapo.
Mstari wa 4 nao unasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. 5.
Amen. Amen, amen.
Amen.
So
Amen.
Amen.
tunapotenda mambo tusiangalie mambo yetu wenyewe, kila mmoja aangalie na mwingine. Maanake katika maisha yetu sio watu wa kushindana au wa kuangalia mambo yetu wenyewe, lakini tuangalie na wengine. Maana wengi ni watu wamekuwa watu ambao wa kuangalia mambo yao wenyewe kwa utafutaji au kwa utafutaji wa mali au kwa mambo ya yani mambo yoyote. Ni watu ambao watu wengi wamekuwa ni watu ambao wa kufanya mambo yao wenyewe bila kuangalia wengine. Ndio maana watu wengi, Wakristo wengi, mioyo, hata mioyo ya kusaidia watu ambao wahitaji, mioyo hiyo mioyo hakuna kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wametengeneza nia ya kujitafutia vitu vya kwao wenyewe bila kuangalia wengine. Lakini wanasahau hata yule anayewabariki ni Mungu mwenyewe, ambaye na yeye anaweza hata kuwabariki wale wengine, au anaweza kuwanyang'anya kile walichonacho na kupatia wale ambao hawana, wale ambao ni wahitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakristo wengi wamekuwa ni watu wa kujitafutia. Wakristo wengi wamekuwa ni watu wa kutaka kujiinua, kuonekana kwamba wana uwezo, wana mali, au kwa mivalio. Ni watu ambao wameweka yani vitu vya kununua vitu vya gharama ili kuonekana. Lakini mtu yeyote ambaye ananunua vitu vya gharama, ambaye ananunua vitu kwa ajili ya kuonekana, pia huyo anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lazima tumpendeze Mungu kuliko kupendeza wanadamu. Tumpendeze Mungu kuliko kupendeza wanadamu au kupendeza mioyo yetu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amina.
Amen.
Taenda katika kitabu cha Wakorinto 5, kitabu cha Wakorinto 5:9.
Korinto wangapi mwalimu?
Oh, Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili 5:9.
Neno la Mungu linasema Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 9 tunasoma. Kwa hiyo tena ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Amina.
Naweza kurudia huo mstari tena?
Tunarudi Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 9. Kwa hiyo tena ikiwa tupo hapa au ikiwa tupo hapa pale. Sorry, naomba nirudie. Kwa hiyo tena ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Amen.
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 Soma hapa kwenye nani yangu na tofauti kidogo, inasema kwamba kwa hiyo kama tuko katika mwili huu au tuko mbali nao, lengo letu ni kumpendeza Bwana. Manake japo tuko katika mwili ama yani tuko kwa hiyo kama tuko katika mwili, yani mwili huu wa nyama, au tuko mbali nao, yani tuendelee kumpendeza Mungu. Lengo letu ni kumpendeza Bwana. Lengo ni kumpendeza Bwana. Lengo ni kumpendeza Bwana. Lakini watu wengi wameacha kumpendeza Bwana sababu ya maneno ya watu au kwa sababu ya kuvunjika mioyo, ya kuvunjwa mioyo. Kuna binti mmoja nilikuwa naongea naye ambaye alikuwa amekuja kutengeneza kwangu, Mwafrika. Sasa ananiambia kwamba wakati amepokea uamsho alikuwa anavaa vizuri, alikuwa anampendeza Bwana, anajistiri, yuko vizuri, anaomba, lakini baadaye dada zake au wadogo zake wakaanza kumvunja moyo, wakaanza kumwambia kwamba anavaa style, yani anavaa style ya kizamani au tuseme labda ya kizee. So maneno yakaja kumvunja. Sasa baada ya maneno kumvunja, akawa ameacha, yani ameacha ile hali ya kujistiri, akaanza kutembea sawasawa na walivyokuwa wanatoka. Kwa sababu ni watu ambao japo walikuwa ndio wanaitwa ni Wakristo ama tuseme ni Wakristo, lakini mambo aliyokuwa akiyafanya yalikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni watu ambao walikuwa wanavaa mivalio ya kiajabu, mivalio ya kikahaba, ni watu ambao walikuwa wana adabu na lakini naye akaja kushawishi na maneno ya watu na maneno ya hao ndugu zake. Mwisho wa siku mpaka akaanza naye kuvaa kama wao. Mwisho wa siku baada ya hapo mpaka akaingia katika maisha ya zinaa. Wakati Mungu anatembea sawasawa na Mungu na baadaye anamwacha Bwana au anaacha njia ya Bwana, mara nyingi huwa huyo mtu anatekwa na Ibilisi, na Ibilisi akishamteka atamtumia anavyotaka, kwa sababu yeye alikuja kusikiliza wanadamu, na ndivyo ilivyo sasa hivi. Watu wengi wanasikiliza wanadamu kuliko kumsikiliza Mungu. Watu wengi wanamkosea Mungu kwa sababu ya kukosa maarifa. Wanataka wao wapendeze mwili wao, wanataka wao waende kadiri na wengine wanavyowaona, hiyo sio sawa, hivi ndio sawa, kuliko kumsikiliza Mungu au kuliko kusoma neno la Mungu na kulielewa na kulitendea kazi. Wanataka watendee kazi maneno ambayo wanayoyasikia. Bwana turehemu sana.
Amen.
Amina.
Hilo wote ni ukosefu wa hekima au tuseme ni ukosefu wa maarifa. Maana mtu yeyote anayemsikiliza mwanadamu kuliko Mungu, huyo ni mpumbavu kabisa, kwa sababu haiwezekani Mungu aliyekuumba, Mungu anayekupa pumzi, Mungu anayekulea, anayekulinda usiku na mchana, unakuja kukataa maonyo yake, au tuseme unakuja kukataa kumsikiliza, unaenda kusikiliza wanadamu. Naona ya wanadamu, hekima ya wanadamu ndio bora kuliko hekima ya Mungu. Lakini Biblia inatuambia kwamba upumbavu wa Mungu ni hekima kubwa sana kuzidi hekima ya binadamu. Yaani mwanadamu atajiona kwamba yeye ana hekima, atajiona yeye yuko anavaa smart, atajiona yeye yuko anaishi maisha ya kupendeza, maisha ya smart, lakini kumbe ni upumbavu kabisa. Lakini yule ambaye amejinyenyekeza, anaonekana hana kitu, yule ndiye mtu ndiye anahesabiwa mbele za Mungu mtu mwenye hekima, mtu mwenye hekima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 So, mtu yeyote ambaye wakati unapokuwa katika Kristo, wakati mtu anaokoka ni lazima atembee, ni lazima yani anabadilishwa, yani ule utu wa zamani, zile tabia za zamani lazima uziache, kwa sababu unakuwa mtu mwingine, unakuwa kiumbe kipya, hauko tena kile kiumbe cha zamani, sababu zile tabia zote, wale marafiki ambao ulikuwa unatembea nao ambao hawafai, zile tabia ambazo ulikuwa unatenda ambazo hazifai, mivalio ambayo ulikuwa unavaa ambayo haifai. Wakati unampokea Yesu lazima ukubali kubadilishwa, lazima ubadilishwe. Na wakati unabatizwa unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya. Lazima sasa wakati uko umebadilishwa kuwa kiumbe kipya, inabidi sasa utembee sawa sawa, utembee na mwenendo ambao unampendeza Mungu, kuliko kutembea na mwenendo ambao unapendeza bado unatembea na mwenendo katika mwenendo wa zamani, au wakati ulikuwa na marafiki ambao hawafai, ambao walikuwa wanakushawishi mambo mabaya. Sasa inabidi ujitenge nao, utembee sawa sawa na Mungu anavyotaka. Tuseme sawa sawa na neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio sauti ya Mungu. Neno la Mungu hili sauti ya Mungu.
Na neno la Mungu linatufundisha mambo mengi sana. Linatufundisha jinsi ya kuweza kutembea na Mungu, natufundisha jinsi ya kuishi maisha ya Kristo, maisha bora, maisha ya unyenyekevu, maisha yanayompendeza Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Lakini kuna watu wengine nao kwa sababu ya labda na, kuna wengine nao wanakuja kumkubali Yesu, wanakuja kweli, wanakuwa na ile shauku ya kumtafuta Bwana, wanakuwa na ile shauku kabisa ya kumpokea Bwana, lakini wengine unakuta kinachowavuta ni kwa sababu matatizo na shida zinazowafuatilia. Mara nyingi watu hao, wakati mtu anakuja kumtafuta Bwana kwa sababu ya shida zake, huyo mtu kabisa hawezi kudumu katika wokovu. Wengi wao wanaanguka. Maana wengi Mungu au Bwana akishawasaidia, akishawaondolea zile shida, huwa wanaanguka tena katika yale matendo ya zamani. Na ndivyo ilivyo wengi. Ndivyo ilivyo wengi. Wengi watamtafuta Bwana wakati wanapopata shida, lakini wakati shida zinapoondoka hawamtafuti tena. Wengine watakuja tu wakishapokea yale ambayo walikuwa wakiyatafuta, labda walikuwa na mahitaji walikuwa na mahitaji fulani. Baada ya kujibiwa mahitaji yao, hautawaona tena ndani ya kanisa, ama hautawaona tena wakimtafuta Mungu kwa mioyo yao, kwa mioyo yao yote. Na watu ambao kabisa watapotea, hawataonekana tena ndani ya makanisa. Na wengi kabisa ndani ya makanisa wako hivyo, wengi wako hivyo. Wengine wataanza kuja mara moja mara moja, oh, ukiwauliza, oh, nina shida hii, wanaleta masababu, sababu hii na ile. Naona. Lakini mbele za Mungu hakuna masababu. Mbele za Mungu hakuna masababu. Biblia au Bwana ni mtu ambaye anapenda mtu amtafute kwa moyo wote. Hajalishi unapitia shida za namna gani, hajalishi nini, kwa sababu mtu ambaye anapenda tuseme maisha au tuseme anapenda ndugu yake au anapenda shida zake kuliko Mungu, huyo kabisa hafai kuwa mfuasi wa Mungu. Hivyo Biblia inavyotuambia. Bwana mwenyewe anasema kwamba mtu anayependa ndugu yake kuliko anavyonipenda mimi, huyo hafai kuwa mfuasi wangu. Hafai kuwa mfuasi wangu. So, kuna wengine wataweka shida mbele, wengine wataweka matatizo mbele, wataweka matatizo ya watoto mbele kuliko kumweka Mungu mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai, ukisoma kitabu hicho hicho cha Wakorinto, Wakorinto wa 5:17, Korinto hicho hicho 17, jinsi ninavyokuambia kwamba
Wakorinto
wa pili 5:17.
wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi. Mazeka, andisha. Ya, tunasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Amen. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Manake ya kale yamekwisha. Sasa inabidi autazame msalaba, inabidi amtazame Bwana, inabidi aache mambo yote yanayomvutavuta ili kumwangusha, ili atembee na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo haiwezi kukufaa wewe kama ukingali unavutwa na mambo ya dunia, au ukingali unavutwa na mambo yanayopendeza mwili wako au yanayopendeza roho yako, alafu namwacha Bwana, alafu nadai kwamba uko Mkristo. La hasha, wewe uko mbali na Mungu, na Mungu kabisa hakujui. Inabidi uache mambo yote, ujikane, umkubali Yesu, ujikane kabisa, ukane yale yote ambayo ulikuwa unayatenda, ili Mungu aweze kuhesabu kuwa wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Wakolosai 3, Wakolosai 3:18. Samahani,
Waefeso, Wakolosai.
Waefeso 4, tunaenda kusoma, tunaenda kuangalia jinsi Paulo alivyojitolea Paulo alivyojitolea, jinsi alivyojitolea na kuhesabu mambo yote, kuwa sio kitu. Waefeso 4:1.
Waefeso 4:1 anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyowastahili, kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa.
Amen.
Amen.
Huyu ni Paulo, huyu ni mfungwa, huyu ni mfungwa wa Bwana.
Amen.
Mfungwa wa Bwana ambaye alikuwa anatembea kabisa akifanya kazi ya Bwana bila kuangalia vifungo alivyo navyo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafungwa, alikuwa kifungoni akiwa amehukumiwa kwa sababu ya kuhubiri Injili. Sasa hapa anasema kwamba anajihesabia, anasema kwamba mimi ni mfungwa wa Bwana, ambaye kabisa alikuwa amefungwa na Bwana, au tuseme alikuwa ni mfungwa wa haki, sababu Biblia inasema kwamba mtu ambaye mtenda dhambi ni mtu, yani ni mfungwa, yani mtu anayetenda dhambi ni mfungwa wa dhambi. Lakini vile vile tukija kuangalia mtu anayetenda haki ya Mungu au anayetenda mapenzi ya Mungu, huyo ni mfungwa wa Bwana. Wewe ambaye unayetenda haki au unayetenda mapenzi ya Bwana, wewe naye pia ni mfungwa wa Bwana. Lakini kwa yule ambaye anatenda dhambi, yule bado akingali amefungwa na dhambi, maana huyo ni mfungwa wa dhambi. Paulo anasema kwamba tuenende kadiri na mwito, tuenende kadiri na mwito wetu. Wewe ambao umeitwa kuwa mwinjilisti, mwenendo wa kiinjilisti ukimpendeza Bwana. Wewe ambao umeitwa kuwa mnabii, mwenende katika njia ya kumpendeza Bwana katika huduma ya unabii. Wewe ambaye umeitwa yani kwa muito wote lakini wa kikamilifu, uenende sawa sawa vile vile na ulivyoitwa. Uenende katika wito wa kutenda yaliyo mema, mwenendo wa kutenda haki. Mtumishi, unaweza kuendelea hapo.
Unaendelea. Sorry mtumishi. Tuendelee mstari wa
Ilikuwa ni Waefeso 4, nenda Waefeso 4:2.
ndio 1. Mstari wa 2 anasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Amena.
Amen.
Amina.
Tuchukuliane kwa upendo, tuchukuliane kwa upendo na umoja, yaani kwa upendo na umoja, upendo na umoja. Yaani upendo ni kitu ambacho Bwana huwa anakiongelea sana, kitu ambacho ukiangalia kwenye Biblia hata Bwana mwenyewe kwa kutupenda sisi ilimgharimu sana, ilimgharimu vitu vingi sana, ilimgharimu utukufu wake, ilimgharimu ufalme wake, ilimgharimu yani tuseme labda na mwili wake, kwa sababu alipigwa sana, aliteswa sana. Kwa mujibu wa Biblia aliteswa sana kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu ya upendo aliyokuwa akitupenda. Hapa Biblia inatuambia kwamba tuchukuliane kwa upendo, lakini kuna wengine watadai kwamba wanapendana lakini wana unafiki. Nilikuwa naona watu wengi walikuwa wanakuta ni watu ambao wanafanya huduma pamoja lakini wanachukiana. Ukija kushangaa kuna dada mmoja alikuwa kweli anakuja pale Mlima wa Kweli, nasikia kwamba eti alikuwa anachukia mwenzake, kitu ambacho kilinishangaza sana. Na ni mtu ambaye alikuwa anatoa unabii, mtu ambaye kweli alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini unakuja kusikia kwamba eti ana chuki na mwenzake. Sasa unakuja kuuliza chuki ya nini tena? Sasa ni kitu ambacho hakina hata faida. Kumpenda mtu haikugharimu kitu chochote, hupotezi kitu chochote. Ni kitu tu inabidi tu usafishe moyo wake uwe na amani. Maana Biblia inatuambia kwamba yani tuwe na amani, yani tuwe na amani na tutafute amani na watu wote, tuishi kwa amani na watu wote. Lakini mtu anayeishi na kinyongo au na chuki ndani yake ni kitu ambacho hakieleweki. Alafu Unadai na wewe unamtumikia Mungu. Mimi sijui hata hiyo mbingu atakuwa anatafuta wapi au itakuwa ni ya nani. Ni kitu ambacho hakieleweki, hakieleweki kabisa. Kwa sababu sio kitu kigumu kabisa kumpenda ndugu yako au kuondoa kabisa vilivyomo ndani ya moyo wako. Si kwamba amekuiba, si kwamba amekupiga, lakini nilipokuja kusikia kwamba kitu ambacho kilichosababisha hata mchukie ni kitu ambacho hakieleweki kabisa, kitu ambacho hata hakumkosea. Idea tu aliyoileta, yani jamani tufanye hivi na hivi, idea ambayo ilipendwa na wengine, lakini yeye ikawa kikwazo kwake. Na kweli mbingu itaingiwa na haki. Mbingu ni ya watu wachache sana,
Amen.
Amina.
mbingu ni ya watu wachache. Lakini ukiangalia watu kabisa pale wanatoa unabii, wanahubiri Injili, wanafanya kazi ya Mungu kabisa kwa juhudi, lakini kumbe mbele za Mungu kabisa ni bure, ni bure. Sababu Mungu hataangalia vipawa, karama amekupa au nini, ila ataangalia moyo wako. Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Aliye na moyo safi, huyo ndiye atakayemuona Mungu, sio eti aliye na makarama au na nini. Hapana, aliye na moyo msafi ndiye atakayemwona Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa yote anayenisikiliza, kama kuna kitu ambacho labda kinakuzuia kutembea kadiri na Mungu, kuna wengine wanadhani kwamba kuwa na makarama, kutumiwa na Mungu, labda Mungu anakuonyesha vingi kwamba ni ndivyo eti ndio kutembea na Mungu. Unaweza kuwa ni nabii lakini ukatenda kitu Mungu akakaa kimya. Kwa sababu ukiangalia Daudi mwenyewe, mfalme Daudi alikuwa ni nabii, lakini wakati amezini Mungu hakumuonya. Wakati anaingiwa na tamaa ya zinaa, wakati amezina alishazini na Mungu akakaa kimya. Wakati ameua mume wa mke aliyezini naye, ndipo Mungu akatuma nabii mwingine, lakini naye kumbuka alikuwa nabii, alikuwa anaongea na Mungu. Sasa kuna wengine wanajipiga kifua kwa sababu wao ni manabii, hata wakipelekewa maoni wanadharau, kwa sababu si wanajua kwamba wao wanaongea na Mungu. Kwa nini Mungu hajanionyesha hili? Kwa nini Mungu hajaniambia hili? Mungu anaweza kabisa kakaa kimya, lakini akatuma mtu mwingine kukuonya. Hata Sauli vile vile alikuwa ni nabii, kitendo alichokitenda kilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu kabisa, ambacho kilimgharimu kifo chake. Kwa kuna wengine kabisa wanadharau kabisa, wanadharau maoni ya wengine kwa sababu wana vipawa kuzidi wengine, au akija mtu ambaye yuko chini yake kwenye makarama au kwenye vipawa anamdharau. Kwa ni makarama sio kutembea vizuri na Mungu, bali kutenda yale yanayompendeza Mungu, yale yanayompendeza Mungu ndio kuishi maisha yanayompendeza Mungu.
Haleluya.
Hiyo ndio neno la Mungu, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen, amen.
Amen.